Asanteni sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi ni Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, na mimi ni Raila Mifupa Ruto damu. Mimi naenda kusimama kule Orera Ward, na watu wa Orera Ward wananisumbua na simu sana, na mimi nawaambia naenda kuchukua hiyo kazi. Hiyo kazi yenye wamenikaza nayo naenda kuchukua, na ikikataa naenda kusimama ubunge pale Mathira constituency, naenda kuwa mbunge wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi naomba tu support ya watu wa bunge na wafans wangu. Mr. Speaker, jana tumeona rally huku juu. Na Mr. Speaker, ndio kwa maana watu wanasemanga ati Nywele Sos anapiga siasa ya ukabila. Hii ndio kwa maana nawaambia Waluhya, Wajaluo na Wakisii, hao watu wa koti kubwa watutaki. Ile furugu haikuwa furugu ya watu wa tutam ndio walioleta furugu pale. Hapana. Pale ni Mount Kenya. Mount Kenya ni watu wa one term. Lakini wanataka ukiwa one term, ukiwa one term una support Rigathi Gachagua. Sasa shida wenye walienda pale ni watu wa one term, lakini wanajiita sisi ni Sifuna. So wanajiuliza huyu Sifuna ni nani? Ni Bukusu. Tokeni hapa mbio. Speaker. Hiyo ndio ilileta hiyo vita, Speaker. Kwa hivyo mimi naambia hao Waluhya wenzetu ya kwamba as much as mnasema one term, as much as mnasema one term, hii one term yenu si ya huku. Na Mr. Speaker, ndio kwa maana mimi nasemanga hapa, watu wa one term ni wengi kushinda watu wa two term, lakini hapo kwa one term hawana umoja. Kuna one term ya United Opposition, hii ya Mbuta Lukango, hii ya Rigathi Gachagua, hii ya koti kubwa wenye wanavaa kilema. Kuna one term ya sisi ni Sifuna yenye hata Orengo mzee mkongwe anajiita yeye ni Sifuna. Kuna one term ya Kalonzo Musyoka, huyu nakimbia, na kuna mwingine anajiita Fred Matiang'i, huyu wa kulalalala, Speaker. So hapa ukisema one term inafaa utuambie mimi ni one term, lakini one term gani? Wewe ni Sifuna ama wewe ni koti kubwa ama wewe ni Nakimbia, Speaker? Hiyo ndio tutakujua vizuri sana umesimama wapi kwa one term. Mr. Speaker, kuna mada tena nimesikia hapa, Speaker. Kwa hivyo hiyo mada ilifanyika hapa juu jana, hiyo kitu ilifanyika Mount Kenya. Waluhya wenye wako hapa, Wakisii, mandugu zenu walikimbizwa huko. Watu walikimbizwa, mtu wa mwisho aliwachwa akiingia kwa Jacaranda. Kwa sababu Jacaranda wanaogopa, ndio ilifanya warudi. Juu walikuwa wanajua Nywele Sos ako hapa. Speaker. Ndio kwa maana walirudi. Sasa hii one time, Speaker, wako na rally. Walikuwa waende Homa Bay. Lakini Homa Bay wametense danger kitu iliwafanyikia huko. So wametense wanaenda Kisii. Mahali hakuna watu wengi, kuna miwa na avocado, Speaker. Wanaenda hapo. Wanaenda hapo, Speaker. Wameogopa kuenda Homa Bay. Na mimi nawaambia mkitoka Kisii mpitie Homa Bay hapo pia msalimie watu. Mtakuwa mnakutana na zile vitu zenye mimi sijui ni nini juu ya gari. Mr. Speaker, mimi nataka kusema kitu moja hapa. Umejua watu wa one term ni watu ambaye hawajielewi, Mr. Speaker. Mimi nikiwa mdogo na hii kitu nasumbuaga watoto na ndio naona bado nasumbua watu hapa. Mimi nikiwa mtoto zile vitu nilikuwa naonanga nikiwa mtoto, siku hizi sioni. Mimi nikiwa mtoto nilikuwa nikipanda gari nikitumwa kwa anko yangu, naona miti inapita gari na mbio, Speaker. Nilikuwa naonaga hizo vitu. Siku hizi sionangi. Ndio kwa maana saa hii mtu anasema one term. Mtu anasema hapa one term. Na Ruto naye saa hii mtu ashalipa affordable 12th floor na affordable haijachimbwa foundation. Sasa mtu anasema one term. Sasa ukisema one term, hasara ni kwako, kwa sababu wewe ushalipa affordable 12th floor na affordable haijachimbwa, alafu unasema one term. Sasa Speaker, ukitoa Ruto 2027 unataka nani akulipe hiyo pesa, Speaker? Umejua Speaker, hii Kenya tukue realistic, Speaker. Tukue realistic, Speaker. Wewe unasema one term na ushalipa nini affordable 12th floor. Ruto akitolewa 2027, hiyo pesa yako utadai nani? Sisi haturudishangi deni, haturudishi pesa. Hiyo pesa hatutarudisha. Hiyo pesa hatutarudisha. Si hata nyinyi mlikoma na pesa yetu ya Hustler Fund 500. Sasa kama 500 ndio mlikoma nayo, sisi ndio turudishe, sio kwa sisi ni wajinga. Alafu nimesikia mtu hapa anasema ati hiyo mambo ya Ruto, ati Ruto hatarudia. Mkitaka Ruto asirudie, make sure mmemalizana na watu watatu hii Kenya. Mumalizane chairman wa IEBC, mumalizane na yeye, mumalizane na Ole Sapit, Mwenye ataombea Ruto pia mmalizane na yeye. Dakika ya mwisho malizana na Wajaluo wote. Spika. Kwa sababu mimi na believe kura ya Jaluo 5 ni mingi kuliko kura ya Mkikuyu 10,000. Kikuyu atapiga kura na ende Muthurwa. Jaluo atapiga kura 5 na linde na mawe. Kura gani important hapo Spika? Kura gani important? Mr. Speaker, wacha kudanganya hao vijana. Mr. Speaker, mimi nilizaliwa nikiambiwa ya kwamba mtu ya koti kubwa Kikuyu ni adui yetu Wajaluo. Na kwa sababu gani? Hata baba yangu alikuwa ananipea example. Ukitaka kujua Kikuyu ni adui yako, wewe kama Mjaluo ama Mluhya, wewe mwenye unasema one term na wewe ni Mjaluo, niambie Mkikuyu mwenye aliolewa huko kwenu na akazeeka anatembea na rungu hivi. Iko. Iko. Lakini ukienda huko kwetu utapata Mluhya ameolewa mpaka saa hii anaongea Kijaluo. Mkalenjin ameolewa anaongea Kijaluo. Wakamba naye tunaletewango wakati wa njaa na lori. Yes. Kwa hiyo Spika, asante Spika.